Jamani, mnaona huko mbele au mwandiko ni mdogo sana? Somo langu linasema safari tatu ya njiwa au ndege anaitwa ua. Safari tatu. Sema safari tatu. Safari tatu ya ndege moja anaitwa njiwa au safari tatu. Kwa hiyo unaweza ukakopi kwanza hivi ndivyoandika kitabu cha Mwanzo 28. Hiyo ndio somo wa Pentekoste. Kimaliza tutaongea mambo. Wakati ule msomaji anatusomea mstari ule wa Biblia wa Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 8:6 hadi 12. Biblia inasemaje?
Ikawa baada ya siku 40,
Ikawa baada ya siku 40. Sema siku 40. Aha, twende.
Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru,
Ndiyo. Akatoa kunguru. Sema kunguru. Aha.
naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi.
Piga mstari kama Biblia ni yako. Kunguru akaenda. Kunguru akaenda huko na huko. Sawa eh? Piga mstari wako vizuri. Ehe, kunguru akaenda huko na huko.
Kisha akatoa njiwa
Kisha akatoa njiwa.
aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Kwa hiyo njiwa ametoka mara ngapi?
Mara tatu.
Mara?
Mara tatu.
Somo langu linasema safari ya nini?
Tatu.
Eh?
Safari tatu ya njiwa.
Safari tatu ya njiwa au ua. Tena njiwa ya Nuhu ndo vizuri. Njiwa ya Nuhu ndo somo langu hili. Leo tulijua kwamba baba ataanza moja kwa moja Pentecoste. Sababu anaanzia hivi. Wanangu, nyinyi ni wana wa mitume. Amen. Nyinyi ni wana wa mitume. Neno mtume si mafuta wala sio maji. Neno mtume ni neno kufundisha. Neno mtume ni kufundisha, kumfafanua Kristo, kuyafunua yaliyopo siri, yaliyojificha. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ndio maana utaona kwamba mitume kazi kubwa walioifanya ni kufafanua. Sema kufafanua. Sema kufafanua. Tusome kitabu hicho, Petro wa kwanza. Petro, waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza. Waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Msomaji soma kwa sauti kubwa, ongeza kidogo nguvu watu wasikilize. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 20 21.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mkijua neno hili kwanza,
Jueni neno hili kwanza, mkilijua
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Anasema hakuna nini? Unabii katika nini?
Maandiko.
Maandiko. Sema maandiko. Maana yake maandiko yamebeba nini? Unabii ndani. Kwa Biblia au kitabu ulichonacho kile, yale maandishi ni unabii. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Ndio maana nasema endelea mama kwanza.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Unabii haujatafsiriwa kwa akili ya kibinadamu. Maana Biblia, maandishi ulionayo, wenye Biblia wao wanyoshe juu tuone. Nyosha Biblia. Mama P, nyosha Biblia, wewe umenyosha mkono. Biblia hata kwenye simu. Nyosha vizuri jamani.
Waleni Biblia sijui ni wengi, sijui wachache kuliko wasiokuwa nayo. Hii upande huu kuna Biblia mbili, sijui 1, 2, 3. Upande huu kuna 3, Biblia iko 3. Weko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Kuna Biblia ngapi? Manake 12. Haya hapa katikati tunyoshe tena tu. Haya jamani, shusheni, shusheni. Kwa sababu tukihesabu hapa naona kama machozi yanataka kumwagika kwenye macho. Biblia inasema hivi, andiko linasema hivi. Petro anasema maandiko yale ulionayo ni unabii. Kama ni unabii, anasema hautafsiriwe kwa akili ya kibinadamu. Umenyelewa? Yaani maandiko yale ulionayo, haya tuliyotoka kusoma hapa ni unabii. Kwa hiyo inahitaji akili kwa ajili ya kutafsiria hii? Hapana. Tunahitaji Roho wa Mungu kwa ajili ya kutafsiria. Ndio maana nasema walioandika hawa waliandika kwa roho ya unabii, walitabiri. Sasa ili kufafanua ule unabii, unahitaji roho aliyowafundisha wale walioandika, naye akufundishe nini alikuwa anataka kusema. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Angalia, siku moja niko barabarani, ninafika, nilikuwa na Meshak. Nikamuuliza Meshak, hiyo alama ya sikio, wameandika sikio na wakapiga mshale fulani hivi. Nikamuuliza ile alama sikio inasemaje? Akasema tafsiri ya hiyo ni kwamba mahali hapa viziwi wanafanyaje? Wanapita. Umeelewa? Kwa hiyo wanaandika tu alama, sikio wameweka. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Wameandika sikio wakapiga na nini? Na alama kama hii. Ile wameandika sikio ya mtu. Sasa kama wewe haujui, umeona sikio tu hivi, utajiuliza kama nilivyojiuliza na mimi. Mesha, hiyo alama inasema nini? Akasema hiyo alama manake mahali hapa viziwi wanafanyaje? Wanapita. Kumbe sikio vile barabarani manake viziwi wanapita. Maana yake kila kitu ni alama ile ina tafsiri yake. Biblia pia ni maneno ambayo ndani yayo kuna tafsiri. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutafsiria, kueleza siri Mungu ametabiri nini kwa ajili ya watu wa wakati ule na sisi wa wakati huu, Mungu anasema nini. Hivi kwa mtu amenyelewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema hapa kwa ajili ya watu. Tunajua habari hii vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Na Mungu akamwambia tengeneza safina. Na alipotengeneza safina, tunajua ni watu 8 walioingia ndani ya hiyo safina. Kinachoanza kunifurahisha hapa, anasema baada ya siku 40. Kwanza nataka nigusie dakika 5 hivi 6. Pentekoste ni nini? Wana Pentekoste onyesha mikono juu. Pentekoste ni nini? Kushuka kwa Roho Mtakatifu. Mwingine? Mama Baraka? Siku ya mavuno. Sasa wewe safi. Nitaka kuongea kitu lakini siongee. Mwingine? Kujazwa Roho Mtakatifu. Mwingine? Si ni wana wa Pentekoste wengi hapa jamani. Wa Pentekoste. Mefi bwana, nilikuwa na wewe Pentekoste.
Mimi kwa ninavyoelewa tayari.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Umeunga hoja ipi moja wapo? Mavuno, kujazwa Roho Mtakatifu au ushuka wa Roho Mtakatifu? Kujazwa Roho Mtakatifu. Haya, wa Pentekoste. Sasa sikiliza nikueleze. Pentekoste, neno hili limeanza kuishi kabla Roho Mtakatifu hajaja duniani. Pentekoste maana yake siku ya 50. Ndio maana Pentekoste siku ya 50.
Vile watu wanavyokuwaka na siku, wakianza kuhesabu siku mtu amekufa sijui amezikwa, wanasema 40. Ndivyo ilivyo. Pentekoste ni siku ya 50. Inaanza kuhesabika wapi 50? Inaanza kuhesabika 50 siku ambayo tunayosherekea sherehe ya Pasaka. Kwa hiyo ukisoma katika maandiko matakatifu, Biblia inaitwa sherehe ya majuma 7. Wiki 7. 7 kwa mara 7 ni ngapi? 49 kufanyaje? Kujumlisha na siku moja ya Pasaka ni ngapi? Ni siku 50. Amen. Kwa hiyo katika Israeli ilikuwa hivyo. Baada ya Pasaka walikuwa wanahesabu sherehe ya majuma 7. Na hiyo sherehe watu walikuwa wanaleta mavuno au malimbuko. Wanaleta mavuno ya vitu walivyovipata. Wanaenda navyo hekalu. Hekaluni wanaenda kutoa. Mtu mmoja anasema amen. Kwa lugha ya Kiebrania inaitwa Shavuot. Shavuot. Hivi kuna nani nyingine naona hii inasumbua sana. Hata kama inaandika vizuri. Inaitwa Shavuot, maana yake siku 50. Basi. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo siku 50 watu walikuwa wanachukua mavuno yao, wanaenda nayo hekaluni. Wanaenda kutoa. Kristo Yesu anachokifanya ni kwamba baada ya kufufuka katika wafu, Biblia inasema aliisha siku ngapi? Akawatokea wanafunzi wake ndani ya siku 40. Siku ngapi? 40. Baada ya hiyo siku 40 akawaambia, hamjawahi kusoma, naona watu wanalishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka katika wafu, siku alipofufuka ikawa siku 40 anawatokea wanafunzi wake. Ndio maana watu wa giza, watu wa dini, watu wa dini wamechukua lile neno lile la 40 lile, ya kwamba Yesu alifufuka na siku 40 akawatokea watu, na wao wakalichukua lile. Wakasema mtu anapokufa maana yake bado tuko naye ndani ya siku 40. Sio kweli. Amen. Sio kweli. Yesu alikuwa hajafa katika hiyo siku 40. Yesu alikuwa mzima, ndio maana alikuwa anawatokea. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo alikufa akafufuka, siku 40 akawa anawatokea. Anatokea wanafunzi wake. Na Biblia inasema alifanya miujiza mingi sana ambayo Yohana anasema tukitaka kuandika miujiza aliyofanya kitabu ni kidogo. Kumbe kuna miujiza mingine ambayo hawajaandika kwenye Biblia ambayo Yesu ameifanya. Shangilia kwa ajili ya ule tuliomwamini Yesu Kristo wa Nazareth. Basi ndio maana nawaambia msiondoke. Msiondoke, mtabaki hapa Yerusalemu. Mtasubiria ahadi ambayo Baba ameahidi ataituma kwa jina langu. Mtu mmoja anasema amen. Sasa katika Israeli, kwa wale tulioanza nao tangu somo, tangu mwanzo katika kitabu cha Kutoka, katika Israeli kulikuwa na sehemu moja tu palikuwa na hekalu. Hekalu ilikuwa sehemu moja tu, Yerusalemu. Hekalu ilikuwa sehemu moja tu. Kwa hiyo ukitaka kutoa mavuno yako, leo kuna sherehe ya mavuno, Anglikana, Kiketi, makanisa kadhaa wa kadhaa, Roman Catholic wanatoa mavuno. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukua mavuno yao, wanaenda nayo, wanatoka nchi ya mbali. Mungu naye alichokuwa anatafuta ni kwamba Roho Mtakatifu nitamshusha katika siku hiyo, kwa sababu watu ni wengi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna sherehe kubwa ya dini ya Kiyahudi inafanyika, watu wa kila nchi Wote wamekuja pale Yerusalemu kuja kuabudu. Mungu akasema hapa hapa na watu wengi kadiri walivyo ndipo nitashusha roho wangu kwa wakati huu. Mtu mmoja asema amen. Na ndio maana Waisraeli wengi walikuwa hekaluni. 120 walikuwa juu wanaomba. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka zao hekaluni, na kuna watu ambao wao walikuwa hawapo hekaluni, walikuwa kwenye gorofa wao wanaomba. Wakati wengine wanatoa sadaka zao kwa kuheshimu siku ya 50, mitume 11 na 12 Matias aliyochaguliwa na wote 120 walikuwa wao katika chumba cha maombi wakimwomba Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, hajashusha roho yake juu ya wale wa Pentekoste, ameshusha roho yake juu ya waombaji. Ndio maana Roho Mtakatifu hajashuka juu ya Yerusalemu nzima. Roho Mtakatifu alishukia 120. Kwa ingekuwa kwamba Pentekoste ni sherehe kabisa ambayo ni ya yani nisemeje? Yani ni ya wokovu, wote Yerusalemu wangejazwa na Roho wa Bwana. Kwa hiyo wale walikuwa 120 ndio waliojazwa na Roho wa Bwana. Walijazwa wakati gani? Wakati wa sherehe. Mfano, Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa wakati gani? Wakati wa sherehe ya Herodi. Kwa hiyo maana katika sherehe ya ndipo tukio likatokea. Mungu akaangalia katika sherehe, kwa sababu kuna makusanyiko mengi, watu wanakuja kutoa sadaka zao. Mungu ndo akasema hapa hapa lazima niwajaze hao watu ili nishangaze Waisraeli wengi, nipate watu wengi. Unaona, Mungu anajua mbinu. Ndio maana Yesu aliwaambia msitoke hapa kwenye hichi chumba, bakini hapa, endeleeni na kuomba, subirieni mpaka atakapokuja. Si Yerusalemu. Yesu hajaambia watu wa Yerusalemu wote subirieni Roho Mtakatifu anakuja. Hapana, aliongea na 120. Ila Waisraeli wote walikuwa katika ibada ya malimbuko, kutoa nini? Sadaka, kumshukuru Mungu na mavuno yao. Wakati wale wanatoa, Biblia inasema ndipo kukawa na uvuma mkali, sio juu ya hawa, juu ya wale walikuwa juu gorofani. Roho Mtakatifu akawajaza wale 120, wakaanza kunena kwa lugha. Yerusalemu nzima haikujazwa na Roho wa Bwana, waliojazwa ni 120, watu waliokuwa waombaji, waliokuwa katika kuomba. Ndio maana siku moja nilisema Mungu hataki watoaji, anataka kwanza waombaji. Kwa sababu hawa walikuwa na sadaka, walikuwa na sadaka zao, walikuwa na zabihu zao, wazaliwa wa kwanza, walikuwa na nyanya, walikuwa na karanga, walikuwa na kila aina ya mbegu, wanaenda kutoa kumshukuru Bwana. Lakini Mungu kuliko angalia waliokuwa na vitu, akaangalia waliojitoa zabihu kuomba na kumtafuta yeye. Amen. Amen. Sasa angalia, tusome Matendo ya Mitume. Mtu mmoja nisomee kwa haraka. Matendo ya Mitume 2. Anza mstari wa 7.
Matendo 2 mstari wa 7. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote.
Hebu anza mstari wa 3, nasemaje?
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa.
Sikiliza, walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa. Twende.
Watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Watu wataua, Sikiliza, watu wa kila taifa. Sema kila taifa. Kila taifa walikuwa wapi? Yerusalemu. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Watu wa kila taifa. Manake Mungu aliangalia watu wa kila taifa lazima wawepo, waone kwa macho yao. Kitu nitataka kukiingiza kwenye mioyo ya watu. Nataka Siku hiyo. Na unajua watu tumekopi kwa Mungu, kwa sababu Mungu alitoa anataka kuzindua kanisa lake, akatamani watu wawe wengi ili azindue. Na kumbuka wote wanayokuja kwenye uzinduzi sio wenye eneo, wengine ni wageni waalikwa, ila wenye eneo walikuwepo. Wenye eneo walikuwa 12, au wengine walikuwa wageni waalikwa. Na ndio maana Roho hakushuka juu ya wageni waalikwa, alishuka juu ya wenyeji. Twende mama.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Makutano wakakusanyika.
Wakashikwa na fadhaa. Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Waebrania wanaongea, Waisraeli wanaongea lugha gani? Kiyahudi. Sasa Biblia inasema au wanawasikia wanafanyaje? Kila mmoja anaongea kwa lugha yake mwenyewe. Basi tuendelee.
Wakashangaa wote.
Watu wakashangaa, je, anaongeaje Kipare bwana? Mbona hawa watu sio Wapare bwana? Anaongeaje Kipare huyu? Anaongeaje huyu Kikongo huyu? Anaongeaje Kisambaa? Mbona tuelewi? Kwa sababu kulikuwa Wasambaa wapo pale, wameenda Uyahudi. Umenyelewa vizuri? Ila Roho Mtakatifu hakushuka juu yao, alishuka juu ya 120 waliokuwa wakio. Tuendelee mama.
Wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Lugha wanayosema ni lao la Wagalilaya.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Twende.
Waparthi na Wamedi na Waparthi.
Wanani? Waparthi na Wamedi. Unapotaja Medi unaona nini? Ufalme wa Medi. Unaona nini? Babeli. Iran. Unaona Wamedi walikuwepo. Umenyelewa vizuri? Wamedi walitoka, walikuja. Au Wamedi si watu wa mataifa. Waisraeli walikuwa wanaishi kule. Kama leo tulivyo na Watanzania wanaishi nje ya nchi. Unaona, katika sherehe ya sikukuu ya furaha ya uhuru wa Tanzania, basi Watanzania wanaoishi Marekani wakasema tunaenda wapi? Tanzania. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Wanaoishi Switzerland wanasema tunaenda wapi? Tanzania. Wakakusanyika kwenye sherehe kuu. Kumbe Mungu alikuwa anatamani kujulisha na kuleta taarifa na uzinduzi wa kanisa lake. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Unaweza ukaketi mama. Endelea na kusoma pale. Utaona anasema paka watu wa kutoka Libya. Endelea mama. Hebu tuende.
Na Waelami, nao wakao Mesopotamia.
Mesopotamia ni wapi? Iraq. Iraq. Iraq tunaitwa Babeli. Shule inatufuatia na huko. Twende.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya.
Subiri. Misri ni Afrika hiyo. Amen. Waafrika na wao walikuwepo siku hiyo ya Pente. Walienda si kwa ajili ya kujaza Roho wa Bwana, walienda kutoa sadaka. Walipokuwa wanaenda si kwenda kujaza Roho wa Mungu. Wao ile walikuwa hawana akilini wao. Wao walienda kutoa sadaka. Walienda kuabudu. Hawakwenda na mawazo ya kwenda kujaza Roho, hawakuijua hiyo. Tuendelee. Watu wa Misri, Afrika hii. Twende jamani.
Na pande za Libya.
Na pande za Libya.
Karibu na Kirene.
Subiri, subiri, subiri. Nchi ya Libya tunaijua jamani? Ya Muammar Gaddafi, kwa wale wanaijua historia vizuri. Twende mama.
Karibu na Kirene. Na wageni watokao Rumi.
Na wageni wanatoka wapi? Rumi. Rumi ni wapi? Roma, Italy. Wametoka Italy kuja wapi? Walipokuja hawakuja kwa ajili ya Roho Mtakatifu, walikuja kutoa zabihu, sadaka zao. Ile wamekutana na kitu ambacho walikuwa hawatarajii kukikuta. Wapentekoste wanyoshe mikono yao juu. Bado tunaenda. Twende.
Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Na wanani?
Waarabu.
Na wanani? Waisraeli ni Waarabu. Ila Waarabu walikuwa. Umenisikia? Unaona taifa zote za dunia walikuwa wameenda kukusanyika siku ya kutoa nini? Sadaka za Bwana, mavuno, wote mpaka Waarabu walikuwepo. Wewe ndio maana siku moja nisemaka, ukimwona Mwarabu usione Uislamu tu. Kuna Waarabu wa Kristo ndio.
Wamejaa Roho Mtakatifu tena sana. Wanafundisha tena, wananena na kwa lugha. Walikuwepo.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Unaweza ukakaa. Tunawasikia wanaongea matendo makuu ya Mungu. Walienda kufanya nini Waarabu kule? Walienda kutoa 50. Siku ya 50, sherekea siku ya 50. Kwa hiyo Wapentekoste, swali ni wale 120 au Wapentekoste ni mataifa, wingi wa jumla la watu? Narudisha. Kwa hiyo Wapentekoste ni wepi katikati yao? Ni hawa mataifa wote wa chini ya jua au ni wale 120?
Wale wa chini.
Hao mataifa ndo walikuwa wanaenda kutoa nini? Sadaka ya nini? Ya Pentekoste. Pentekoste nimesema manake ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Pentekoste pia inajulikana siku 50 ambayo Mungu amemupa Musa sheria. Mpende Mungu wako, utamlinda, utampenda jirani yako kama mwenyewe, usitamani, usifanye. Siku ya 50 baada ya kutoka Pasaka, wana wa Israeli walikula Pasaka tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa kwanza. Unaona sasa? Wa Pentekoste wanangu. Tarehe 14 mwezi wa kwanza ndo wanaanza. Kwa hiyo kuanzia tarehe 14 walihesabu siku 50, Musa anafika hapo anapewa sasa vibao vya sheria. Wanasherekea pia Pentekoste kwa sababu walipata furaha. Maana yake Mungu alidhihirisha kwao, walikuwa na sheria ya Mungu katika mikono yao. Pentekoste siku 50. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuja, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuharibu mfumo wa kidunia, mfumo wa Musa, na kuandaa mfumo wake mwenyewe. Walienda kwa ajili ya kusherekea, kuruka, kujidai. Mimi nimekuja na ng'ombe 7 leo, nimekuja na nguruwe 8. Nguruwe walikuwa watoe. Unaona, nimekuja na mbuzi yangu sijui 50 hapa. Nimekuja, walikuwa wakijidai, ila katika kutoa kwao Mungu alikuwa hayupo na wao. Ila Mungu alikuwa na 120 waliokuwa hawana chochote, ila walikuwa na neema ya Mungu juu yao. Walikuwa katika kuomba. Waombaji wapo. Wewe ni mwombaji, mtoa sadaka. Watoa sadaka hawataki kuomba. Wavivu wa kuomba watoa sadaka. Kwa sababu wameshawaambia ukitoa sadaka yako inanena vizuri kuliko maombi yako. Sadaka yako haineni vizuri. Sadaka pekee inayonena vizuri ni damu ya Yesu. Kabla ya kutoa unahitaji kujua kuomba. Ambia jirani yako, jua kuomba kwanza, baadaye utatoa. Toa kwanza, jifunze kwanza kufanyaje? Kuomba. Hapo tumeelewana vizuri. Kuna mtu ana swali hapa? Nipite moja kwa moja kwenye safari 3 ya njiwa. Ni watu waliokuwa wanaishi Yerusalemu. Ni makabila ya watu walikuwa wanaishi pia hapo Yerusalemu. Swali nyingine.
Swali langu fupi mdogo. Hawa wa mataifa walikuwa ni Waisraeli ambao waliishi kwenye mataifa mengine tu, au wapo wa mataifa wengine ambao pia walikuwa sio Waisraeli?
Yes. Waisraeli. Yes. Hapana, ni Waisraeli walikuwa wanaishi. Ndio maana nimesema mambo ya diaspora. Leo si tunayo nchi ya Tanzania. Ndio maana nikaleta mfano wa kwamba Watanzania wanayoishi nje ya nchi ila bado wameshika desturi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sifa ya Mtanzania anayeishi nje ya nchi, ukimpa kitimoto anaelewa wewe ni Mtanzania. Si ndio hivyo? Kitimoto. Ukitaja kitimoto kila Mtanzania anasema, umetoka Tanzania kweli. Unajua kitimoto?
Kwa sababu ukienda nchi nyingine kitimoto hawaiti hivyo. Kwa hiyo hiyo ni lugha, ni kama asili fulani, kitu fulani. Hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wale Waisraeli waliokuwa nje, Waisraeli walikuwa na tabia moja. Akienda nje ya nchi, anachokifanya akienda nje ya nchi, watoto wake anayowazaa anawafundisha dini yake, tabia, dini, kila kitu, kila kitu hivyo hivyo. Kwa ndivyo ambavyo ilivyokuwa ikipitikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapo tumeelewana vizuri. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akashuka siku hiyo, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Pentekoste ya mavuno, ambayo watu walikuwa wanaenda kutoa nini? Sadaka ya mavuno. Sasa aliposhuka Roho wa Bwana, hapo Mungu hakupenda tena mavuno yaliyokuwa yanatolewa na wanadamu, akataka mavuno ambayo ni mioyo ya watu. Ndio maana Petro ndipo akasimama akafundisha watu 3,000. Biblia inasema zaidi ya 3,000 wakaokoka. Manake Mungu akapata mavuno ya nafsi, sio tena mavuno ya nini? Ya mikate tu kwanza. Mungu akaona kwanza watu kwanza kabla ya kitu chochote. Na ndio maana sasa ili utoe vizuri unahitaji wewe umeokoka. Hivi umenielewa? Yaani ili kutoa vizuri unahitaji wewe umeokoka. Ndio maana Mungu kwanza alikataa hiyo mavuno yao, akakubali kwanza mavuno ya nafsi. Kwa hiyo mavuno ya kwanza, malimbuko ya kwanza Mungu anayapokea ya watu kwa mara ya kwanza ni watu zaidi ya 3,000. Petro aliposimama akafanyaje? Akafundisha. Watu waliamini. Watu wakamwamini kabisa. Sasa fikiria, watu waliokaa katika nchi, wamekulia katika nchi ya Ureno mfano. Wangekuwa Waisraeli wamekuja siku hiyo, Petro alipokuwa anafundisha kwa lugha yake, wao walikuwa wanamuelewaje? Kwa sababu Petro alikuwa anaongea kwa lugha moja, wengine wale walikuwa wanamuelewaje? Kwa sababu anasema kila mmoja aliongea kwa lugha ya mtu mwingine. Maana yake tuweke katika 120, mmoja anasema he Mungu, wapale wale wamefanyaje? Wamesikia. Mungu kwa lugha yenu jamani, leteni basi. Kwa kilugha chenu Mungu anaitwa nani? Mama. Murungu tena. Oh, basi Murungu yupo popote. Mfano. Watu wa Mbeya wakasikia katika kitabu tunasema Kiara. Maana yake huyu wa Mbeya anaelewa. Kuna mtu sasa Petro aliposimama mwenyewe, wale watu wanasema tunawasikia wote kwa lugha tuliozaliwa nayo. Petro aliongea kwa lugha moja, walimsikiaje wote? Manake lugha moja ya Petro ilikuwa ikiingia kwenye masikio ya watu. Kila mmoja anamsikia Petro kwa lugha yake. Hivi umesikia viwango vya Mungu kadiri ambavyo anavyotenda kazi? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa sababu hao wanashangaa, wanasema jamani, imekuwaje tunawasikia kwa lugha? Wanaongea lugha zetu. Wanaongea wa lugha zetu. Mbona anaongea Kihaya wakati yeye sio Mhaya? Sasa Petro anapoanza kuongea, hajaongea kwa lugha kila mmoja, akaongea yeye kwa lugha anayolifahamu. Ila waliokuwa wanamsikia, walikuwa wanamsikiliza kila mmoja kwa lugha yake. Watu hawajanielewa. Njoo. Wewe unaongea kilugha gani? Kinyasa chenyewe. Okay. Wewe mwenyewe ongea. Njoo. Wewe unaongea kilugha gani? Kisambaa. Simama hapa. Sema kwa Kisambaa kitu chochote.
Onga Mose.
Onga Mose. Nani kasikia? Kasikia nani? Okay. Umeona? Huyu ndo kasikia. Ndio kile Mungu alichokifanya. Akaachilia lugha ya Kisambaa mfano kwake, ili kwamba aliyomsambaa katikati yao amsikilize. Wewe ni Nyasa. Ongea chochote.
Maonga bwanji.
Maonga bwanji. Nani kamsikiliza? 1 2 3. Umeona? Wengine hawajasikiliza. Unaona? Ndio maana wanashangaa. Da, namna gani anaongea kwa lugha yetu? Huyu anasikia mbona anaongea Kinyasa bwana? Huyu anasikia mbona hao wanaongea Kisambaa? Mwingine anasema mbona wanaongea ule, mbona anaongea kabisa lugha ya Kongo kabisa? Mbona tunamsikiliza? Mbona ule anaongea Kifaransa? Mbona ule anaongea? Sasa kila mmoja akaanza, ndio ilikuwa mshangao. Hey, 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 jamani, hey, jamani, hey, jamani. Sasa wote ilibidi wabaki kimya. Petro ajitokeze mwenyewe, akaanza kufundisha. Msambaa ataelewaje? Kwa sababu Petro lazima aongee kwa lugha moja. Watu ni wengi, mataifa chini ya dunia wote. Hebu fikiria, mataifa yote ya dunia yamekuja Tanzania, utaongea kwa lugha gani?
Hotuba ya rais kukiwa na marais wengine, anaongea lugha gani? Anaongea Kiingereza, unapata na mwingine anatafsiri Kifaransa ili Wafaransa wafanyaje? Ndio hapo hapo walipoibia kitu. Ndio maana wazungu walipoenda wakatengeneza mafoni fulani. Mtu anaongea kwa Kiingereza, mtu yote anaweka kwa lugha yake mwenyewe anasikiliza. Kama hivi kumenyelewa? Yaani iko hivyo. Unaona watu wametulia, wamevaa mafoni kwenye masikio yao. Mimi naongea Kiswahili, wewe unanisikiliza kwa Kireno, huyu anisikiliza kwa Kifaransa, huyu anisikiliza kwa lugha yake mwenyewe anayoijua vizuri. Wanadamu walikopi hicho kwa Mungu. Ila Roho Mtakatifu alimupa Petro hicho. Petro akisema Mungu alimtuma Yesu, kila mmoja ananisikia kwa lugha yake mwenyewe. Akasema mambo ya kuokoka, akisema sema Bwana Yesu, kila mmoja anasema, huyu anasema Kisamba, yule anasema cha kwake, huyu anasema cha kwake, huyu anasema cha kwake. Umeelewa teknolojia ya Mungu sio ya kawaida. Mungu tulionaye si wa kawaida. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Na ninatangaza kwamba asubuhi ya leo Mungu anatengeneza lugha ya mtu. Haya, Mungu anatengeneza lugha ya mtu. Ili ukifika mbele ya bosi wako, ukiongea Kiswahili, yeye anasikia kama unaongea kabisa kile cha kwao. Anakusikia kama unaongea cha kwao kabisa. Anasema hivi wewe ni Mchaga? Unasema mimi sio Mchaga. Anasema lakini ninavyosikiliza naona kama kuna kitu fulani cha Kichaga Kichaga ndani yako. Nakupa kazi tu. Inawezekana hiyo. Huyo ni Mungu anayotenda hivyo. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Haya, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Lugha yako ikapate nguvu Jesus name. Nasema lugha yako ipate nguvu Jesus name. Kinywa chako kipate nguvu kwa jina la Yesu. Sema amina kwa damu ya Mwana Kondoo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Petro hakuwa lazima na Kalman. Alichokifanya yeye Petro ni kuongea. Roho Mtakatifu akaanza kutafsiri mioyoni mwa watu. Roho Mtakatifu akaanza kutafsiri. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia asubuhi ya leo utakapotoka hapa, lugha yako itakuwa tofauti. Mungu atafanya lugha yako iwe ya tofauti. Sikiliza, kuna mtu mwingine anataka kuoa ili anajua kuna maswali anataka akiuliza yule akimjibu tu ndo anamkubali yule ni mke wake. Sasa wewe haujui hicho kitu, ili utakapojibu tu Mungu atageuza. Huyo anayosikiliza anasikia kama vile alivyokuwa anawaza katika moyo wake. Nilikuwa natafuta neno kama hili, ndio wewe. Hata siku moja nakwambia, unajua nilijibu vile, unasema sijawahi kujibu kitu kama hicho. Sio wewe, aliye ndani yako anakufanya haya. Haya. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sema uwezo wa Roho Mtakatifu. Swali ni kwamba Wapentekoste ni wapi? Ni 120 au mataifa? Safi. Ila mataifa si mataifa ya kawaida, mataifa wa Israeli, Wayahudi. Amen. Amen. Ndio maana ukisema Pentekoste maana yake Wayahudi wanaelewa ni sherehe ya kutoa nini? Ila siku hiyo ndio Mungu akaja. Pentekoste sio siku ya Roho Mtakatifu. Ila Pentekoste ni siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja duniani. Hivi tumeelewana vizuri? Pentekoste si siku ya Roho Mtakatifu. Ila Pentekoste ni siku Roho Mtakatifu alikuja duniani. Kwa hiyo kumupa Pentekoste kuona Roho Mtakatifu ni kuua kitu kingine tofauti. Kwa hiyo Pentekoste kwanza ni sherehe. Katika hiyo sherehe Roho Mtakatifu akaja. Tumeelewana hapo vizuri? Tumeelewana vizuri? Yesu akaenda kwenye sherehe ya ndoa. Akafika pale katika sherehe ya ndoa, divai hamna. Akafanya miujiza. Kwa hiyo miujiza ile imefanyika kwenye sherehe ya Mungu akubariki. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoitwa. Mungu abariki sana. Kwa hiyo Pentekoste ndio hiyo. Ni majuma 7. Na haya majuma 7 ndiyo yaliyokuwa yanafanyika katika Israeli. Yanafanya hivyo yanakuwa 50. Nani kaelewa? Nani kaelewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Nauliza, nani kaelewa? Kwa hiyo 120 wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ni kutafuta wakati gani nitafanya matangazo haya ili jina langu lijulikane zaidi. Uzinduzi wa kanisa umeanza siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, kwa sababu najua tumeelewa.
Watoto wa kitume lazima wajue misingi ya Biblia. Si unapelekeshwa tu mwanangu. No, unahitaji kutulia kujua. Turudi kwenye kunguru. Moja, Nuhu. Mvua imenyesha siku 40 na Mungu katika uweza wake kuna kitu anachokiandaa. Kitu gani Mungu anachokiandaa? Biblia inasema ya kwamba Nuhu amekaa katika safina, na jambo la kwanza analofanya, anafungua dirisha. Anapofungua dirisha, anachukua kunguru, anamtuma. Umenielewa vizuri? Nuhu yupo kwenye dirisha ndani ya safina. Safina iko juu ya maji. Safina iko juu ya maji. Kwa hiyo anachukua kunguru, anamtuma na kazi. Anamueleza kunguru. Maana yake aliongea na kunguru, akamwambia kunguru, nenda uangalie. Sasa wewe hapo unajiuliza, kunguru anaelewa chochote Mungu alichokiumba kina masikio. Kila kitu Mungu alichoumba kina masikio, hata ukuta una masikio. Ukuta ni masikio, hata nguo uliyovaa ina masikio. Kila kitu ambacho ulichonacho kinasikia na kinaelewa. Sasa akamwambia kunguru, nenda angalia maji yamepungua ndiyo au hapana, niletee taarifa. Niletee taarifa kwa haraka. Kunguru anapoondoka, tazama sifa tuliyosoma. Biblia inasema kunguru akaenda huko na huko. Natamani unielewe vizuri. Kunguru akaenda huko na huko na hakurudi. Biblia inasema hakurudi, hawajasema amekufa, hapana. Hakurudi mpaka wakati maji yamekauka. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kunguru hajarudi. Hawajasema amekufa, na Biblia inasema mpaka pale maji yamekauka. Maana yake hakurudi. Kumbe kunguru la hakufa. Isipokuwa hajaja kuleta majibu ya kile walichokuwa wamemtuma. Maana yake kunguru alikataa kuja kuleta taarifa ya kile ambacho bwana wake amemtuma. Biblia inasema akaenda huko na huko. Nani mtu mwenye tabia ya kwenda huko na huko? Tutakapomjua tutamuelewa vizuri yule ambaye ni kunguru. Jina la Yesu barikiwe sana. Nakumbuka nimekwambia Nuhu ni mfano, ni picha ya Mungu ambaye anayotuma na anasubiria majibu. Kwa alituma na anasubiria majibu na hajapata majibu kama alivyokuwa anatafuta. Kwa ilibidi apate wasiwasi. Nani mwenye tabia ya kwenda huko hadi huko? Tusome Ezekieli 28 mstari wa 13 hadi 14. Kwa haraka mama.
Ezekieli 28 mstari wa 13 hadi wa 14. Ulikuwa ndani ya Edeni, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano, na almasi na zabarajadi, na shohamu na yaspi, na yakuti samawi na zumaridi, na baharamani na dhahabu.
Ndiyo.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Yes.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko.
Subiri. Umetembea huko na huko. Nieleweni vizuri wanangu. Sikiliza, kunguru ametumwa. Safari yake ni huko na huko, hajarudi. Tumeelewana vizuri? Sasa Mungu hapa anaongea.
Na yule kerubi afunikaye, wale tulikuwa na siku 5 kuhusu nyota wameelewa tayari. Kerubi afunikaye ambaye ni nyota ya asubuhi, mwana wa asubuhi. Mnakumbuka kabisa nyota ya alfajiri. Nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, Isaya 14 mstari wa 12. Yule ndio anaitwa kerubi afunikaye. Walimtia mafuta, Mungu akampaka mafuta, akawa anatumika kwa ajili ya Mungu. Biblia inasema nilikuweka paka ukawa kiongozi. Ulikuwa unaenda huko na huko ndani. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Ulikuwa unamiliki kila jiwe la samani. Ulikuwa unatawala katika kila jiwe la samani. Kila kitu kizuri ulikuwepo, ila ulikuwa na safari ya kwenda huko na huko. Nisikilize vizuri kabisa. Huko na huko. Bado hatujajua kunguru maana yake nini anayoenda huko na huko. Hapa tumemwona kerubi afunikaye. Bado hatujapata tafsiri kabisa ya kunguru wa kwenda huko na huko. Ayubu 1.
Ayubu 1 mstari wa 6 hadi wa 7.
Twende.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani,
Natoka katika kuzunguka zunguka duniani
na katika kutembea huku na huku humo.
Oh, kumbe anayotembeaka huko na huko humo anaitwa nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Mungu anasema nilikuweka wewe kerubi afunikai, nilikuweka juu ya vitu vyote vya samani. Ulikuwa kiongozi, nilikutuma ukaanza kuangalia kila kitu. Ulienda huko na huko, shida haukurudi. Ulipoenda, nitaleta maana hiyo vizuri, shida hujarudi. Mungu anamuuliza katika Ayubu, unatoka wapi wewe? Anasema natoka katika kuzunguka zunguka duniani, huko na huko ndani. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Ayubu 2:1-2. Kwa hiyo kunguru ni picha ya nani?
Tena
Sawa. Kwa hiyo Mungu alimtuma shetani amiliki. Alimtuma. Mungu hajatumika na shetani, Mungu alitumika na kerubi afunikae. Amen. Aliposhindwa kufanya kile Mungu alichomwambia, akambadilisha, ndio akawa shetani. Hapo tumeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatumika naye Lucifer. Lucifer manake nini? Hapana.
Nyota ya alfajiri.
Hapana. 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 Maana yake nini jina Lucifer?
Mwangaza.
Mwanga? Hapana. Kuna kitu mlichokibakisha. Aliyobeba nuru. Lucifer aliyobeba nuru. Nilisema jina hili kwa Kilatini Lucifer, aliyobeba nuru. Ndio maana Lucifer, Lucy, ukiwa na mtu anaitwa Lucy maana yake ni nuru, aliyobeba nuru. Lucifer. Lucifer ni nuru. Hata kama wewe wanakuita Lucifer sio mbaya. Maana yake aliyobeba nuru. Oh. Maana yake ni aliyobeba nuru. Si ndio maana kuna majina Lucy. Hamna mtu anaitwa Lucy. Uliza, andika Lucy maana yake nini, watakueleza. Ndio maana yake kwa Kilatini. Amen. Aliyobeba nuru ambaye ametoka katika Isaya 14 mstari wa 12 anaitwa mwana wa asubuhi. Nyota. Lucifer alikuwa ni nyota, maana yake aliyobeba nuru. Ndio maana hiyo. Ndio maana Biblia sasa hivi inamuita shetani, maana yake giza. Nuru haipo tena kwake. Niliwafundisha nikasema Yesu akamuondoa mahali pa nyota asubuhi. Biblia inasema Yesu Kristo ni nyota ya alfajiri. Amen. Kwa hiyo akamtoa yeye, Yesu akachukua nafasi hiyo. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Sasa wewe kwa sababu haupendaki kuja kwenye mafundisho, unaona unavyosema hivi vitu vyenyewe vikoje? Ndio hivyo sasa. Ndio maana ukitaja Lucifer kwenye nyumba yako lala usingizi. Lucifer. Huu jamani, shetani ameshuka tayari. Hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Twende mama.
Ayubu 2 mstari wa kwanza na wa pili. Tena kulikuwa na siku hawa wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Mara ya pili hilo.
Shetani naye akaenda kati yao ili ajihudhurishe mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku humo.
Akamjibu. Umesikia? Yaani kazi yake ni wapi? Kuzunguka duniani, tembea huko na huko umo. Jina la Yesu barikiwe. Petro wa pili sura ya kwanza 20-21 anasema neno lote ni, kila andiko ni unabii. Si ndio hivyo? Linahitaji kutafsiriwa si kwa akili ya kibinadamu. Katika hali ya kimungu maji yanamaanisha nini? Jina la Yesu barikiwe. Maji yanamaanisha nini? Naweza kama nimeruka kwenye sehemu ya 5, lakini tena maji yanamaanisha nini? Ufunuo 15 17 mstari wa 15. Katika lugha ya kimungu maji yanamaanisha nini? Maji yanamaanisha nini? Twende mama. Kumbuka kuna Nuhu, tumeongelea kunguru, sasa hivi ninaongelea maji. Tuongelea safina na kila kitu.
Ufunuo 17 mstari wa 15.
Anasema akaniambia maji yale uliyoyaona
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano,
ndio. Subiri, subiri, subiri. Maana yake maji yanatafsiriwa kama jamaa na makutano, mataifa na lugha, maana ulimwengu.
jamaa, makutano, mataifa na lugha.
Jamani, tunaelewana lugha ya Mungu? Nimelala baba usingizini, naona mafuriko yanakuja. Si ndio hivyo? Kuna watu wanaona hivyo. Naona mafuriko ya maji yanapiga kwenye nyumba yangu, yamepiga, yameingia kwa, yamesomba kila kitu. Watu wanaota hivyo. Utamwambia kwamba kuna mvua inakuja itasomba kila kitu? Hapana, ni lugha. Sasa unahitaji kujua, ukiona ndoto kama hii, hauna hata haja ya kunipigia simu mwanangu, moja kwa moja elewa vita vyako, mataifa waliokuzunguka. Kama umeona huko kazini maji yameingia, vita viko kazini. Kama ni nyumbani kwako, unaangalia mfumo gani? Yawezekana maji yamekuja, sura ya mtu aliyotoka ni wa nyumbani kwenu, tayari unaelewa kwamba vita ni vya nyumbani, mali nilipotoka. Kwa hiyo manake Mungu atakupa picha ya maji kukueleza ni lugha ya Mungu. Na ndio maana wakina Yusufu walikuwa wanakuwa matajiri zaidi na kufanikiwa kwa sababu walikuwa na namna ya kutafsiria ndoto. Kwa hiyo Mungu anapoongea anaongea kwa mifano. Anaongea kwa mfano. Kwa hiyo Biblia inasema maji uliyoyaona wewe, yale maji ni mataifa, lugha, makabila za watu. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba kunguru aliyotumwa sio ndege kama ndege. Lugha ya Mungu kunguru ni malaika zake aliyokuwa anawatuma kwa kazi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Na hiyo kazi wanaenda kuifanya wapi? Duniani. Jina la Yesu ibarikiwe. Mtu mmoja anasema amen. Nitafika wala hamna shida. Jambo la tatu, njiwa au ua. Njiwa aliyoachiliwa Nuhu pia, naye pia anamaanisha kitu gani? Mtu mmoja anasema amen. Tutaenda kwenye Biblia na tutatafsiri na tutaelewa safari tatu ya njiwa, tutaelewa ni kitu gani. Tukisha kutafsiriwa njiwa, najua utakuwa umeelewa. Yohana 1:32 hadi 33. Biblia inasemaje?
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni.
Akasemaje? Aha, kumbe njiwa au hua inatambulisha nini? Roho nani? Roho nani? Wa Mungu. Kwa hiyo roho wa malaika inatambulika kwa njia ya kunguru. Kwa hiyo roho wa Mungu anatambulika kwa njia ya njiwa. Na ndio maana katika lembo nyingi hata ya makanisa utaona kuna njiwa mweupe. Njiwa mweupe maana yake anamaanisha Roho Takatifu. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu. Yawezekana unaonaka kwenye lembo ya makanisa mengi unakuta pana njiwa mweupe. Ule njiwa mweupe hata shuleni wengine wanaweka njiwa mweupe, anamaanisha Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Tumeelewa vizuri? Yohana anasema kuna mtu nimemwona, Mungu ameniambia yule mtu utakayomwona Roho Mtakatifu ameshuka kwa kiwiliwili cha njiwa au kiwiliwili cha ua, yule ndiyo yeye mwenyewe niliyomchagua. Kwa hiyo njiwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Luka 3:21-22.
Ili kuthibitisha.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Subiri, wanasema Yesu anafanyaje?
Anaomba,
Ana mbingu ikafanyaje?
ikafunuka.
Mbingu ikafunuka na kitu gani kimetoka?
Roho Mtakatifu akashuka.
Sikiliza, nilikwambia maana ya tofauti kati ya Pentekoste na wale 120. Roho Mtakatifu alishukia Yesu wakati gani? Ana mitume wana shangilia kwa ajili aliye hai. Hivyo umeanza kunyelewa vizuri hicho ninachosema. Kwa hiyo tuendelee mama.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili,
Akashuka kwa kifana kiwiliwili kama huwa njiwa.
kama hua. Sauti ikatoka mbinguni.
Hapana, acha hiyo tayari. Maana yake tunaelewa ya kwamba njiwa ambaye Nuhu anamwachia kama nuru kwa sababu ni Mungu, kuna vitu anavyovifanya ni lugha ya Mungu. Tunahitaji kuifungua, kuieleza kama Petro anavyosema. Kila andiko lililoandikwa linaandikwa kwa manabii, ni andiko unabii. Ili kulitafsiria unahitaji Roho aliyowasaidia walioandika awe pamoja na wewe, akuelekeze namna wewe kutafsiria. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaitafsiria hii. Tumshangilie aliye hai, Mungu wa neema na baraka. Kwa hiyo tunaelewa kwamba njiwa maana yake ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Si kama hivi tunavyoambia, oh, nani ndege yule akikuwekea uchafu wake kichwani eti ni baraka. Ah, jamani, hii iko wapi? Kwanza umevaa suruali kama hivi, nani? Nguo kama hivi nyeupe. Yule ndege akaangusha uchafu wake hapo. Si umeharibu kabisa kabisa. Sasa Mungu gani anataka kukuchafua? Na acha hiyo imani katika jina la Yesu. Hiyo imani ya wazee. Achana na hiyo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kilichobaki safina. Nuru akafungua dirisha la safina. Na nimesema hapa safina ni mfano wa mbingu. Utaniuliza mbingu tena? Ndio, nitakueleza. Kwa sababu mbingu pia ina madirisha. Amen. Malaki 3:10 inasemaje?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka.
Safi. Hiyo tu. Madirisha ya wapi? Mbingu pia ina madirisha. Ambia jirani yako mbingu ina madirisha. Hapo tumeelewana vizuri. Nuru mali anapotoa ndege, kunguru na hicho ni katika nini? Madirisha. Turuke Wafalme wa Pili, andika Wafalme wa Pili 7:1-2. Kuna njaa katika nchi ya Israeli. Kuna njaa kali, watu wanakula watoto wao. Kinyesi cha njiwa kinauzwa, watu ndo wanakula, ndo msosi. Elisha anasimama anasema, kwa sauti yangu nasema, kesho majira kama haya chakula kitanunuliwa kwa senti moja tu. Kamanda wa mfalme akasema, hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbingu, jambo hili haliwezekani. Maana yake hata huyu kamanda alikuwa na ufahamu ya kwamba mbingu ina nini? Ina madirisha. Sema tena, mbingu ina madirisha. Kwa hiyo Mwanzo 1:6-8. Maji ya gharika hayakutoka paka chini, yalitoka pia juu. Mwalimu, twende nisome hiyo.
Mungu akasema,
Mwanzo 7 samahani. Mwanzo 7:11. Mwanzo 7:11.
katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Vilindi vya chini. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Kwa hiyo madirisha ya mbinguni yalipofunguka nayo yakaachilia maji. Kwa hiyo mbingu ina madirisha. Tumeelewana vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa tunasemaje safina ni mbingu? Kwa sababu ndio sehemu pana yule anayotuma. Mtu mmoja anasema amen. Tunaithibitishaje katika hili? Biblia imeshatueleza ya kwamba maji maana yake ni mataifa.
Si ndio hivyo? Angalia mbingu imetokaje, imekuwaje mbingu? Mwanzo 1:6-8. Mbingu imekuwaje mbingu?
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
likayatenge maji na maji,
litenge maji na maji. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oswald nje. Angalia mbingu hii hapa ili uelewe mwanangu. Haya ni maji. Twende mama. Haya ni maji. Tuweke ni haya ni yote ni maji. Ni sawa wa maji. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Mungu ndo anajua kipimo cha maji. Anajua maji yapoje. Anasema kuwepo anga katikati ya hiyo maji, ikafanyeje?
Ikayatenge maji na maji.
Ikatenge maji na maji. Kwa hiyo kuna maji yaliyopanda juu, kuna maji yaliyobaki chini. Umeelewa? Mwanzo 1:6-8. Ikatenge yale maji. Twende mama.
Mungu akalifanya anga,
Mungu akalitengeneza anga,
akayatenga yale maji yaliyo juu na juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
akatenga maji yaliyo juu ya anga na maji yaliyo chini ya anga. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mbingu ni nini? Mbingu ni maji. Jamani. Maji yamesema maji ya Mungu wa maajabu jamani. Tuendelee mama. Angalia,
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Mungu akaita maji ya juu yale yanaitwaje?
Mbingu.
Yanaitwaje?
Mbingu.
Maji ya chini akaitaje mama?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Kwa hiyo maji ya juu akaitwa mbingu. Ya chini hajayaita, kwa sababu hapa chini ndipo atatoa udongo katikati ya maji. Ukiendelea ndo atasema na maji yakusanyike sehemu moja, pakavu paonekane. Mwalimu twende.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Maji yaliyo chini ya mbingu. Kwa hiyo kuna maji yaliyo juu ya anga. Yaliyo chini ndio haya. Yafanyeje?
Yakusanyike pamoja, ili pakavu paonekane.
Yakusanyike pamoja, Pakavu pakaonekana.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Pakavu ndo mahali tunapoishi na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Nuhu ambaye ana safina ina madirisha ina mlango, maana yake ni Mungu aliye juu ya kila kitu, mwenye uwezo wa kutuma kutoka juu kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo safina ya nuru inaitwa pia nyumba ya Mungu. Na ndio maana ukisoma katika Isaya 6:1 mpaka mstari wa 8 anasema hivi: nikamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi ndani ya nyumba yake, na maserafi walio na mbawa sita wamefunika mawili kwenye nyuso, mawili wamefunika miguu, na mawili wanaruka wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, mbingu na nchi vimejaa na utukufu wako. Anasema nikaona vizingiti vya nyumba vikatikisika. Kumbe hata mbinguni Mungu ana nyumba ya kukaa. Biblia inasema katika Ufunuo, heri kwa watu wote wafua nguo zao katika damu ya mwana kondoo, kwa sababu ndio watakayopewa amri ya kuendea mti wa uzima uliopo katika mji wa Bwana. Kumbe mbinguni kuna mji. Manake Mungu akaanza kuumba pia mbinguni, akatengeneza maji, akatengeneza pakavu, akatengeneza kila kitu. Apostle unasema nini? Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Bwana ameketi hapo katika kila kitu. Yupo juu ya kila kitu. Maji ni nini? Mataifa, malugha na kila kitu. Na Mungu pekee ndo anamiliki kila kitu pekee yake. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Yesu Mungu wetu. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa Yesu, wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe. Oh, Mungu.
Heshima zote. Nani kama Yesu? Gine wa kulinganishwa na wewe. Ah, Yesu wetu. Oh, nani kama wewe? Oh, Yesu. Muumba mbingu na nchi, Yesu wa neema. Oh, lo, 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 lo. Oh, nani kama Yesu? Hakuna mwingine kama Yesu. Yesu ni neno la Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Oh, wa kuabudiwa Yesu, wa kuabudiwa ya baba bosha ribebebe shada. Oh, lo, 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 lo. Oh, matendo yako ni ajabu Yesu, wakupe oh, wastahili heshima. Haleluya. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Yesu unastahili. Oh, nani kama wewe? Oh, Yesu, wa kulinganishwa na wewe ni nani Yesu? Wewe mzee wa siku Yesu. Lo, lo, lo. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Muumba wa mbingu na nchi ni Yesu, nani afananishwe na wewe? Olo, karabababosha, ya mama mando sherebo, ya garababosha. Oh, nani kama Yesu? Haleluya. Wa kulinganishwa na wewe Yesu, mtenda wa maajabu. Ukisema ndio, he, nani awezaye kupinga? Oyo. Shangilia kwa ajili ya aliye hai. Ka, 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 ka. Yaani unajua vinashangaza ufahamu. Yaani kusikia mbingu ni maji lakini hayamwagiki. Sasa ninaona mtu akisema eti mimi na shida yangu hii Mungu atafanya. Hebu angalia maji, wewe unaweza ukayasimamisha maji kweli? Maji ukayatupa juu hivi akasimama. Haiwezekani. Lakini yeye amesimamisha maji. Wewe ni jambo gani ambalo Mungu hawezi kufanya kwenye maisha yako? Kasimamisha maji. Maji yamesimama juu. Mbingu ni maji. Tunapotaka tunasema tunaenda mbinguni, tunaenda kule kwenye maji. Yesu anasemaje? Nimeenda kuwatengenezea nafasi. Tutaenda beach kule. Mbinguni kuna beach. Beach ya Mungu iko juu. Anasema nimeenda kuwatengenezea nafasi. Nitakapokuwa mimi ndipo mtakapokuwa na nyinyi. Tutakula, tutakunywa. Nani kama Yesu? Nani kama Kristo? Shangilia kwa ajili aliye hai. Sikiliza. Nakwambia kabisa, jambo lako ni ndogo sana. Tena, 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 tena. Asubuhi ya leo katika mafunuo haya Mungu anataka ajenge ufahamu wako vizuri, kusudi ujue kwamba Mungu ni mkubwa kuliko jambo lolote unalolipitia, kuliko kitu chochote unachokipitia, kuliko kitu chochote unachokipitia. Hebu fikiria tu wewe na mimi, mbingu ni maji. Yale maji yamekaa wapi? Kidogo haya ya ardhini haya tunaelewa kwamba chini kuna mchanga. Haya ya mbinguni? Wazungu wameenda na vimadudu vyao, wameenda, wanakuta. Unasikia wote tunakuta kuta tu sio mawingu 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 mawingu. Kwa nini hawajafika tu kwenye maji kule? Hawajafika kwenye maji mpaka leo. Sasa najiuliza, haya maji ya Mungu yapoje? Yamekaaje? Huu ni muujiza wa Mungu. Ukimwamini Yesu zaidi, ukiweka uhakika ndani yake kabisa, hakuna kitu kitakachokuangusha. Umemwamini aliyosimamisha maji bila nguzo. Maji, sema maji. Mbingu ni maji imesimama jamani. Wewe ni jambo la kazi ndio linakusumbua. Ni jambo la ndoa linakusumbua. Ndoa. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iambatane na maisha ya kila mmoja wetu. Na Mungu akutendee pia muujiza katika jina la Yesu. Nasema Mungu akusimamishe kama alivyosimamisha mbingu yake.
Haleluya, shangilia kwa ajili ya aliye hai. Sawa, tunarudi. Biblia inasema baada ya yote njiwa alipoenda mara ya kwanza. Amen. Okay, tuchukue. Njiwa alipoenda mara ya kwanza hajakutana na kitu chochote. Safari ya kwanza inaanza. Nimemaliza kutafsiri kila kitu hapa.
Mzeituni.
Umebaki mzeituni ndio nitakuja kueleza baadaye. Safina nimeeleza, maji tayari nimeeleza, kila kitu nimeshaeleza. Haya, mzeituni nitaueleza. Kitu ambacho anachokifanya Mungu, jambo la kwanza, alituma kunguru. Kunguru ambaye nimesema kazi yake ni kwenda huko na huko, na hakurudi kuleta taarifa, kwa sababu Nuhu alikuwa anasubiria taarifa ili ajue kuna kitu gani kinachoendelea. Mtu mmoja anasema amen. Mungu ni wa kwanza kwanza vikao. Mungu wa kwanza kuitwa kabineti yake ni Mungu. Kuna mstari wa katika Isaya anasema mbingu watu wakekaa wakauliza tumtume nani duniani. Hivi si ndio hivyo? Tumtume nani duniani? Maana yake kulikuwa na mtu aliyokuwa anatumwa, lakini yule mtu hayupo tena. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa sababu anauliza tumtume nani? Kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunamtuma zamani na huyu mtu hayupo tena. Sasa nani tutamtuma duniani? Tumtume nani duniani? Kwa sababu yule tuliokuwa na taarifa, tabia ya kutuma hayupo tena. Yeye sasa ameshapenda dunia. Ameshapenda dunia, dhahabu, fedha, kila kitu ni kitu chake sasa. Nani tunaweza tukamtuma? Kwa sababu walimtuma na hakurudi kuleta taarifa. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta nani mwingine nitatuma duniani. Haleluya. Aliyotuma wa kwanza alipokuja, maisha ya dunia akapendezwa naye. Akataka vitu vya dunia, akatamani kumiliki mataifa, akatamani kumiliki kabila zote za watu, na yeye awe kama yeye. Na ndio maana utaona wanasema katika Isaya, wewe ambaye uliosema moyoni mwako, nitapanda juu ili niende nikachukue kiti cha aliyoketi mahali pa juu. Maana yake atatoka chini na kwenda juu. Alipomtuma hakumtuma kwa ajili ya hilo, alimtuma kwa ajili ya kwenda kuangalia, kupeleleza na kuleta taarifa. Lakini nia yake ikawa natamani kwenda kumiliki, na miliki duniani, natamani kuchukua na kilicho juu. Mungu tunayotumikia, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kumuondoa mahali ambapo alipo, wala kiumbe chochote kina wanatembea duniani na kuja kuleta ripoti. Unasema kwa sababu gani nasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi 13. 2, Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inaongelea mambo ya malaika na Mungu walioshuka duniani wakaenda kwa Ibrahim. Sifa yao wanasemaje? Biblia inasema malaika wale walikuwa wanaenda kuangalia. Sema kuangalia. Shangilia kwanza kwa ajili ya Yesu aliye hai. Malaika wale walikuwa wanaenda kuangalia nchi ya Sodoma na Gomora. Umeona? Biblia inasema tumeshuka tukaangalie dhambi zao, matendo yao. Nauliza swali, Mungu mbinguni hakuona? Mungu yuko juu anaona kila kitu, ila aliwatuma wende wakaangalie kilio cha dhambi iliyopo katika nchi ya Sodoma na Gomora. Akatuma malaika zake. Kwa hiyo na Mungu alikuwa ndani, wakiwa watatu, Mungu na malaika wake wawili. Mungu akabaki na Ibrahimu, wanapiga story katika Mwanzo 18, na malaika wawili wakaenda mpaka kwa Lutu. Tunajua habari hiyo vizuri. Walipofika kwa Lutu, tunajua kilichotokea. Watu wa Sodoma na Gomora, tabia yao ya ushoga, wakahitaji kabisa wawachukue wale malaika nao watende nao mambo machafu. Kwa hiyo Mungu akathibitisha, kwa hiyo malaika wakathibitisha zaidi ya kwamba kile ambacho Baba ulichokisikia mbinguni na duniani kweli ndivyo ilivyo. Kuna mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo walileta ripoti, na ndio maana moto ukashuka mbinguni ukateketeza Sodoma na Gomora. Kitabu cha Mwanzo 30 utasoma pale habari ya jeshi la malaika ambao wanayokutana na Yakobo. Jeshi la malaika wanayokutana na Yakobo. Mtu mmoja anasema amen. Hao malaika walikuwa wanatoka wapi?
Kuzunguka na kuangalia na kwenda kuleta nini? Ripoti. Na Waibrania anasema msisahau kutenda mema na kuwapokea, kuwa wakarimu wa kupokea, kwa sababu kwa njia hiyo watu wa kale walipokea malaika. Kumbe malaika wanaweza wakaja duniani, wakaja kuomba maji kwako. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Anaweza kaja kuomba maji kwako, anaweza kaja ili kumtambua kama malaika, haiwezekani. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Ndio maana Biblia tu imesema tuwe wakarimu, tunawapa watu maji. Sio tu maji jamani, hata na mogo kiwepo unampa, hata karanga kidogo unampa. Hivi mtu akikuomba maji unamwangalia kweli anataka maji, anataka na chakula. Sasa mtu anaweza kuona kuliko aseme chakula anaona aibu, akasema nipe tu maji. Unaangalia mdomo wa mtu umepasuka tayari mara tatu, rafiki yangu. Kwani usimpe kuna Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona? Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatuma. Sasa wote wa Mungu aliowatuma wote walifanya vitu vibaya ambavyo vilimkasirikisha Mungu. Cha ajabu katika yote, Mungu akakasirika kabisa. Mwanzo 6. Biblia inasema wana wa Mungu, wakati wanadamu wanapoanza kuongezeka duniani, wana wa Mungu, wanaposema wana wa Mungu, usifikiria kwamba ni wanadamu, ni malaika. Wana wa Mungu waliokuwa wanakuja duniani, walipofika wakaangalia mademu waliopo duniani, wakasema ka huyu Mungu na yeye bwana, mbona mbinguni hajatuwekea na sisi wanawake? Hebu Mungu atuwekee na sisi wanawake huko mbinguni. Akasema bwana, mmoja anajua akasema bwana, mimi siendi mbinguni tena, naoa na mimi. Acha na mimi nioe kwanza. Wanawake wazuri kweli kweli. Malaika wakaanza kuoa, kuchukua wanawake. Malaika, sema malaika. Sema malaika. Kwa sababu malaika anapokuwa katika ulimwengu wa roho ni roho isiyoonekana. Anapotumwa duniani, Mungu anampa mwili kwa ajili ya kutimiza kile alichomtumia. Kama ingekuwa sio hivyo, malaika wa Sodoma na Gomora ingekuwa namna gani? Wao walipowafuata wakakumbuka sisi si kama wale wengine, hawakukubali kuyapenda ya dunia. Wakamwambia Lutu, toka, lazima tuuteketeze mji. Na wao hasira iliingia, tunaiteketeza. Kwa hiyo hawa malaika wawili walienda kwa Lutu, walishinda majaribu. Hawa malaika wengine wa Mwanzo 6 wakawa na nyumba ndogo duniani. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Kwa hiyo
Yuda 6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile.
ndio, Hao malaika ndo wale sasa. Enzi zao walikuwa na viti vyao juu. Kilichobaki ni kwamba ilibidi wanakuja, wanatembea, wanaenda kuleta ripoti kwa Mungu. Baba Mungu, tumefika kule duniani, tumemwona mwalimu fulani, tumemwona mtu fulani, hivyo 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 hivyo. Ndio maana hata katika maono ya Yakobo anaona kabisa ya kwamba kuna ngazi, malaika wanapanda, malaika wanashuka. Wanashuka wapi? Wanashuka duniani. Wanapanda wapi? Wanapanda mbinguni. Walikuwa duniani au wanapanda? Kwenye hiyo ngazi, kinachonishangaza sijajua kwamba malaika walikuwa wanapanda, walikuwa wanasubiria wafike mbinguni ndio wengine washuka. Sasa Biblia inasema malaika wakipanda na wakishuka. Hiyo ngazi sio ngazi ya mbao. Hiyo ni ngazi nyingine tofauti ya kimbingu, isipokuwa ni ngazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatuma, lakini hawajatimiza kile Mungu alichokuwa anataka kwao. Hao malaika hawajaleta kile Mungu alichokuwa anakitaka. Mungu akasema sasa ni mtume nani sasa? Wote niliotuma. Katika kitabu cha Ayubu anasema Mungu anawahesabia malaika wake upuzi. Malaika ni wapuzi, sema wapuzi. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Hebu mwambie jirani yako usiombe malaika.
Samahani kidogo. Nimeona mstari wa Biblia ni mstari kidogo, ni katika kitabu cha Ayubu.
Ayubu 4:18.
Okay. Anasema
Ayubu 4:18, tazama yeye hawategemei watumishi wake,
safi. Mungu hawategemee watumishi wake.
na malaika zake huwahesabia upuuzi.
Sema wapuuzi. Aliyosema ni mimi. Nani kasema? Mungu anasema malaika zake ni. Sasa wewe unaanza namuita Gabrieli, nenda wa Gabrieli, niletee hela zangu zote zilizojificha chini ya kitanda. Mungu anakuangalia na wewe na Gabrieli wake, ni wote wapuuzi. Si mimi nimesema, Mungu ndo amesema. Anawahesabia malaika wake wapuuzi. Okay, neno puuzi maana yake nini? Neno wapuuzi maana yake nini? Si wajinga. Maana yake Mungu anaangalia yani kiwango cha heshima niliyowapa hawa, mpaka bado hawajaelewa. Eti mtu niliyomuumba anataka kuja kuniondoa kwenye madaraka. Yani wapuuzi kabisa. Yani wapuuzi. Anasema anawahesabia malaika wake kuwa wapuuzi. Moja, hawategemei watumishi wake. Mbili, malaika wapuuzi. Mungu anajitegemea mwenyewe. Na ndio maana mtumishi akicheza kidogo, Mungu anainua mwingine. Ukiinua pembe kidogo, Mungu anainua mwingine. Ukitaka kujiinua, Mungu anafanya. Kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Yeye anajitegemea mwenyewe. Amejitosheleza mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anasema anahesabia malaika wake ni wapuuzi. Kwa hiyo kama malaika ni wapuuzi, kwa nini? Ni kwa sababu ya matendo yote walioyafanya. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo kunguru amekuja, hajafanya kile kilichokuwa kinatakiwa. Mungu sasa anaamua kumwachilia roho wake mwenyewe. Anatuma njiwa. Hiyo ni hatua ya kwanza, safari ya kwanza sasa ambayo njiwa anaanza. Njiwa anaachiliwa sasa. Njiwa anapoenda, Biblia inasema hajaona sehemu ya kutua miguu yake. Sehemu ya kutua, kwa sababu maji yaliyokuwa yamejaa. Ndio maji nimekuambia ni mataifa, malugha, ni watu. Roho Mtakatifu kwa nini hakutua? Kwa sababu kulikuwa kuna mtu aliyompendeza. Na ndio maana tangu mwanzo Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:2 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na maji yalikuwa yamejaa. Roho wa Bwana alikuwa amefanyaje? Ametulia. Hawajasema Roho wa Bwana alikuwa anaenda huko na huko. Roho Mtakatifu alifanyaje? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mtawala amekaa, kuna watendakazi. Kwa hiyo Roho alipokuja alitulia. Mwanzo 1:2 anasema hicho. Roho alitulia juu ya vilindi vya maji. Akaangalia, akatulia, hakuona mtu anayompendeza. Ni wakati ambacho kizazi ambacho hakina Mungu ndani, kizazi kisichokuwa na Mungu. Ndio maana katika kitabu kile cha Mwanzo 6:8 Mungu anasemaje? Roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu yeye ni udongo tu. Huyu ni mwanadamu, roho yake haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu na Mungu walikuwa wanashindana. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Kwa hiyo Mungu akashindwa, ni wapi nitakaa? Sehemu gani nitakaa? Mungu akarudi. Sema roho akarudi. Kwa hiyo roho anaporudi anatoa taarifa, hakuna katikati ya watu duniani wote yupo mtu anaweza akatusaidia. Watu wote wanaabudu miungu zao, watu wote wanaamini vitu vyao, dunia haina chochote. Na kuuliza swali, kabla Mungu hajaanza kuita Ibrahimu katika Kutoka 14, Kutoka 12, hao watu wote wa nyuma walikuwaje? Kwa imani yake Mungu akupata mtu anaweza katulia, roho yake katulia. Mara ya kwanza udongo ulikuwa ukiwa, nchi ilikuwa ukiwa, Mungu alikuwa hana mtu. Unapokuwa haupo vyema na Mungu, wewe ni ukiwa. Hakuna kitu chochote kinachoweza kikaendeka. Mungu akaangalia akasema hamna shida. Roho wa Bwana akarudi. Jambo la pili, mzeituni. Hiyo ni safari ya pili sasa ya njiwa.
Njiwa anapoachiliwa mara ya pili, anapotoka, Biblia inasema mahali alipoenda kuketi ni kwenye mzeituni. Kwa nini njiwa anaenda kuketi juu ya mzeituni? Mzeituni una picha gani? Zakaria. Mzeituni maana yake nini? Kwa nini hajaketi sehemu ya miti nyingine? Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika njiwa anapoenda na keti juu ya mzeituni. Safari ya pili Roho anapoenda na keti juu ya mzeituni, anaketi hapo. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana yake nini mzeituni? Zakaria jamani. Zakaria 4:1-4. Biblia inasemaje?
Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake.
Sikiliza kwanza. Hii mistari ya Biblia umeshawahi kuisoma? Umeshawahi kuielewa? Lakini kila siku na Biblia tunakuwaje kama hatujaelewa vitu hivyo? Amen. Hivi ndio vitu vyetu. Unapokuwa na kiwango kama hicho, Freemason wanakuwa watoto wadogo rohoni. Wale wanakuwa watoto. Uchawi umekuwa ni kawaida. Kwa sababu kuna vitu unavyovijua. Kinachowapa wale watu nguvu ni nini? Elimu walionayo kwenye vichwa vyao. Mtu ana uwezo wa kukaa hapa akatengeneza kitu, wewe ulivyo hapo unasikia kichwa chake kinaanza kukuuma. Maana yake anaweza kusababisha kichwa chake mumeangaliana hivi akafanya kichwa chake aanze kukuuma sasa hivi. Katumia kitu gani? Ile umeangaliana, kiwango cha elimu. Unahitaji kuwa na elimu. Ambie jirani yako penda elimu. Mwambie vizuri penda elimu. Tuendelee mama.
Na taa zake saba juu yake.
Taa saba maana yake nini? Siwezi kufundisha hapo. Twende.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Na mizeituni miwili karibu yake.
Anasema kulikuwa na mizeituni miwili karibu yake.
Mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto.
Safi.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Bwana wangu, Umesikia Zakaria anavyouliza, ni nabii. Ameona mzeituni lakini haelewi maana yayo ni nini. Kaona mzeituni, mzeituni maana yake nini? Zakaria hajaelewa. Anahitaji mtu wa kumuelewesha. Ni nabii anaandika ila hajaelewa. Anauliza swali, jamani niambie mzeituni niliziona maana yake nini? Yaani anataka tafsiri maana ya kile alichokiona. Alichokiona ni picha. Umeona mzeituni maana yake nini? Hajaelewa kitu chochote. Mama, twende mstari wa 11. Luka soma mstari wa 11.
Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa?
Hebu nieleze mizeituni hii miwili ni kitu gani? Anataka tafsiri. Tuendelee mama.
Nami nikamjibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu?
Amesema nini? Matawi. Tuendelee safi. Shika vile vitu vyote.
Mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao. Akanijibu akasema,
Sikilizeni tafsiri ya mzeituni.
Hujui hivi ni nini?
Yaani malaika anamuuliza, na wewe mwenyewe nabii haujui ya kwamba hivi vitu ni vitu gani?
Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta.
Akasemaje? Anasema hizi mizeituni ni wana wawili wa mafuta. Sema wana wawili wa mafuta. Kwa hiyo mzeituni maana yake ni nini? Mzeituni ni mwana wa aliyozaliwa na nani?
Mafuta.
Oh, si mwana wa mafuta. Amezaliwa na nani?
Mafuta.
Amezaliwa na mafuta. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mizeituni ile ni wana wa mafuta wawili. Ila mimi nitaongelea mwana wa mafuta mmoja leo. Wa pili Mungu akitupa nafasi tutaongelea hata kwenye kitabu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa mafuta wawili waliozaliwa na mafuta. Kwa hiyo mafuta yamezaa watoto. Mafuta yamezaa watoto. Na hao watoto wawili wana matawi. Yale matawi ndio yanafanya vinara vianze kuwaka. Yaani yale matawi yanatoa mafuta kwa ajili ya kufanya vinara saba viwake. Ah, Yesu wangu. Yesu wangu. Hey, Mungu wangu. Naona nikiwa Marekani nafundisha wazungu wananipa hela nyingi sana kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Wana wawili mzeituni, ndio maana njiwa hawezi kwenda kutoa juu ya mti wa maembe. Hamna. Mzeituni Mzeituni. Nayo mzeituni ni mwana wa mafuta. Maana yake mali ambapo njiwa anaweza kukaa ni mali ambapo kuna mtoto aliyozaliwa na mafuta, kwa sababu njiwa pia ni mafuta. Maana yake njiwa ameenda kutafuta mtoto wake. Niteka tu juu ya mtoto wangu basi. Kwa hiyo njiwa haikai juu ya mtu ambaye hajazaliwa na mafuta. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Hapa kuzaliwa na mafuta sio kupaka mafuta kwenye sura. Leta mafuta mzeituni, inamisha kichwa. Sio hivyo. Kuzaliwa na mafuta, sema mafuta. Kwa hiyo mizeituni ni wana wa mafuta. Ile naongelea mmoja. Wakati njiwa anatoka, Biblia inasema akaenda kukaa juu ya ule mzeituni. Akatulia hapo juu ya ule mzeituni. Hatua ya kwanza, mwana wa mafuta ni nani? Kwa sababu mafuta ni nini kwanza? Mafuta ni Mungu. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana wakati ambapo Mungu alipoangalia dunia nzima, kuna mtu mmoja, Luka 3:21-23, ndio yule anasema, Yohana anasema nimeona Roho ananiambia yule ambaye njiwa atakaa juu yake, yule ndo mwanangu. Nani pekee? Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu pekee yake tu. Mtu mmoja anasema amen. Yesu si wa kwanza kubatizwa na Yohana. Yohana amebatizwa wengi, ile mbingu haikufunguka juu yao. Yohana alibatiza wengi, mbingu haijafunguka juu yao. Yohana aliwabatiza watu wengi kabla ya Yesu, ila njiwa hakukaa juu yao. Kuna watu njiwa akishakaa ndani yao, juu yao, maisha yao yanaanza kubadilika moja kwa moja. Mwalimu, nisomee mstari wa Biblia sasa. Luka 3:21, nataka kuleta tafsiri hapa. Njiwa, sema njiwa. Njiwa haikai juu ya kitu chochote. Njiwa anatafuta aliyozaliwa na mafuta. Nani kazaliwa na mafuta? Haya mafuta sio ya Kichina, sio mafuta ya Kikorea. Mafuta haya ni Mungu peke yake. Manake Mungu anatafuta mtoto wake aliyomzaa peke yake. Kwa sababu wanadamu wote walitoka chini ya dhambi. Wote walikuwa na dhambi. Mungu hakuona nani atamiliki roho wake. Akasema mtoto wangu niliyomzaa peke yangu, roho yangu itakaa juu yake. Roho yangu itamiliki juu ya maisha yake. Kwa sababu hawa wote, Biblia inasema wote waliozaliwa na Adamu walikuwa na dhambi ndani yao. Walikuwa na dhambi ndani yao. Mungu alikuwa anashindana, roho wa Mungu alikuwa anashindana na wanadamu. Mwanzo 6 mstari wa 8. Roho wa Mungu alikuwa anashindana na wanadamu. Maana yake roho hawezi akaikaa juu ya mtu ambaye wanashindana naye. Matunda ya Roho Mtakatifu ni nini? Upendo, upole, si ndio hivyo? Aliye na Roho Mtakatifu sio mwizi, si mzinzi, si mlevi, sio hivyo. Hivi vyote wanadamu walikuwa navyo. Peke yake mzeituni ndio aliyokuwa ana tabia njema. Na ule mzeituni ni Yesu Kristo aliye hai. Peke yake. Peke yake. Na ndio maana alipotoka njiwa akaikaa juu ya maisha yake. Mwalimu tena, Biblia inasemaje?
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa,
Watu wote walibatizwa, wote wengi kabla Yesu walibatizwa. Twende mama.
na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Naye akaanza kuomba. Mbingu ikafunguka. Mbingu ikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka.
kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Kwa mfano wa kiwiliwili. Huyu wa njiwa manake ikashuka. Twende mama, twende mama, twende twende.
Sauti ikatoka mbinguni,
Sikiliza, sauti inatoka mbinguni.
wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu,
Wewe ni mwanangu, ni mpendo wangu, nimependeza na wewe.
nimependezwa nawe.
Kwa hiyo wote ambao Yohana Mbatizaji aliwabatiza, wote walikuwa sio watoto wake, hakupendeza na wao. Peke yake Yesu Kristo ndio mwanae kipenzi aliyopendeza naye, kwa sababu alizaliwa kwa mafuta. Mafuta ilibidi ikae juu ya maisha yake, akatulia Roho Mtakatifu juu yake. Ndio maana miujiza ya Yesu hakuna mtu anaweza kuilinganisha na miujiza nyingine hizo. Yesu peke yake amefanya vitu visivyo vya kawaida, lakini wengi waliomwamini wanaamini kwenda mbinguni, lakini hawaamini maisha yao yanaweza kubadilika. Asilimia watu waliomwamini Yesu wanaamini tu kwenda mbinguni. Katika maisha duniani hapa wanakuambia tu tunaenda mbinguni, vyote vinapita. Na vya kupita lazima nivimiliki. Na vya kupita nahitaji kuvimiliki. Na vya kuambia jirani yako, na vya kupita vimiliki. Sio mambo unaanza kufa watu wanaanza jamani, Hauna 5,000 hapo tunanunua jeneza. 3,000, 2,500. Jamani kumebaki 100,000. Ongeza kidogo, 1,000 naongeza. Ongeza, jamani tunafanyaje? Haya katika jina la Yesu. Wote tunaenda sawa, tunaenda mbinguni. Mbingu paka unaenda paka familia imebaki na madeni. Yaani wanaanza watu wanaweza kuwaza jamani ilikuwa bora asife. Kwa sababu alipokufa tumeingia madeni paka kuliko kama alivyokuwa hai. Sukari, kahawa, kuni, maji ya watu, karanga. Umeenda mbinguni lakini umeachia watu mzigo huko nyuma. Hapana. Unaenda mbinguni. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu yeye ndo anapokea. Yeye ndo njiwa anakaa juu yake. Mafuta Roho Mtakatifu anapata wapi anaweza akaketi. Na baada ya muda njiwa lazima arudi. Anachochukua katika mdomo wake, anachukua jani katika mdomo wake. Manake anachukua jani anarudi nayo. Mtu mmoja anasema amen. Kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa. Kule nilipoenda, tazama niliyompata huyu hapa. Huyu ndo anafaa. Ndio kuchukuliwa kwa Kristo kwenda mbinguni. Matendo ya Mitume 1 ndio atakayorudi. Ndipo akapandishwa juu. Kumebaki mara ya tatu. Mara ya tatu ndio hiyo. Tangu njiwa atumwe hajawahi kurudi mbinguni. Kwa sababu amepata wana wengi. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Yaani njiwa alipoleta jani la mzeituni ambaye ni Kristo. Kumbuka Biblia inasemaje? Jani lile ndiko kunapopitia mafuta yanayowasha taa. Kwa yanapopanda Kristo ndo kuchukuliwa katika utukufu wake. Yesu amepaa katika utukufu wake akikaa. Mara ya tatu lazima njiwa aachiliwe tena. Lakini mara ya tatu njiwa anapotoka hajawahi kurudi. Njiwa alipokuja alichoshangaa amekuta wana wengi. Wana walikuwa ni wengi, si mmoja tena. Akakuta kwamba yule mwana wa mafuta amezalisha, amezaa watoto wa mafuta kama yeye. Ndio maana Biblia inasema kwa wote waliomwamini amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wamekuwa wana wa mafuta. Oh karaboshanda. Wamekuwa wana wa mafuta kwa sababu yeye ni mafuta. Na kama umezaliwa na mafuta, Roho Mtakatifu anakaa juu ya mafuta. Oh, Roho Mtakatifu anakaa juu ya mafuta. Roho anakaa juu ya mafuta. Aliporudi njiwa mpaka sasa hajawahi kurudi. Mpaka sasa njiwa hajawahi kurudi. Ukiokoka njiwa anatulia juu yako. Ukiokoka njiwa anatulia juu yako. Anataka wana wa mafuta. Anataka